Now tuje kwenye story kamili. As I told you, tumepata nafasi ya kipekee kabisa kuzungumza na Uncle Shamte kwenye Refresh, and ametujibu maswali yote ambayo of course tulikuwa tuko nayo kwenye kichwa na tulikuwa tunajiuliza. Last week Alhamis, Esma Platnumz officially aliolewa ndoa ya siri ambayo Refresh tulijitahidi kwa uwezo wetu kukutafutia habari hii, though kilichokuwa kinaendelea haswa mule ndani hatukuipata, lakini pia why ndoa hii ilifanywa ya siri, kwa nini walificha, kwa nini wameifanya iwe low key sana. Leo tupo na Uncle Shamte kwenye Refresh and of course ametupatia majibu kamili why ilikuwa ya siri. Tuanzie hapo kwanza.
Kwa wachache tu, kwa zaidi ya watu 50 pale. 50 si watu wachache, wakianguka watu 50 hapa bendera inaweza kashushwa nusu mlingoti ya nchi. Wakianguka kwa pamoja tulikuwa zaidi ya 50. Pale alikuwepo mama mlezi anaitwa Bi Mwajuma au Bi Mwaje almaarufu, huyo ndio amemlea Esma tangu utoto mpaka makuzi. Mama mzazi, mama yake Romy Jons, Shani, mama zake wadogo. Pale walikuwepo wajomba, mjomba katoka Kigoma, mjomba Mlisho Bukuku. Kwa hiyo sio jambo la kusema kwamba ni jambo la siri. Siri labda kwako wewe ulichelewa kufahamu, lakini familia inajua, na ndoa ni masuala ya kifamilia. Sherehe ya ndoa ndio unaweza mkaamua sasa na majirani na watu wengine. Mimi kwa tafsiri zangu, lakini swala la ndoa kwa sababu ni jambo la heri, na mtu akishabisha mlango kwako kutaka kuja kuoa shehe, hakuna mtu aliyebisha mlango kwenda kuoa akarudishwa. Mtu akija kwa nia ya thabiti ya kuoa, watu tunampokea alhamdulillah. Na ndicho kilichotokea, sio siri.
Lakini ukiachana na hivyo, we recall months back tulizungumza na Uncle Shamte hapa hapa kwenye Refresh na tukazungumzia kuhusiana na swala la Esma Platnumz pamoja na Petit Man kurudiana. Wale ni wazazi and waliwahi kufunga ndoa, hapa katikati walikuja kurudiana and we thought labda it's a forever thing. And jambo moja ambalo Uncle Shamte alitujuza ni kwamba alizungumza na Petit pamoja na Esma kipindi kile cha msiba wa marehemu baba yake, and baada ya vile of course we thought mambo yatakuja kukaa sawa hapa kati ya Esma Platnumz pamoja na Petit, labda watarudiana na kutengeneza familia yao kama ilivyokuwa hapo zamani, but haijatokea kama tulivyokuwa tunadhani. Then later on tukaja kusikia Petit hadi alitoa talaka 3. Ilikuwaje mpaka ikafikia hapa? Mpaka sasa hivi tunazungumza story nyingine ya kabisa ya Esma kuolewa na mtu mwingine.
Mi shughuli yangu sio kurudisha mahusiano bwana. Si shughuli yetu kuwaelekeza watu kama wamefarakana, tunaelekeza, lakini sio kurudisha mahusiano. Ni baina ya watu wawili. Na kwa kifupi mimi sikuwahi kuwa mshenga wa Petit Man. Mna mshenga ambaye alidiriki kupatana patana huko nyuma, ndio alikuwa mtu sahihi wa kumuuliza kwamba wewe unataka urudishe. Mimi Petit Man mwanangu sana, nyinyi mnafahamu. Na dunia inajua, lakini sikuwa kwa ajili ya kusuluhisha mambo yake yeye na mwanangu, ila ilikitokea shida lipo nimeletewa na nilishughulikia kama mzazi. Yeah.
Petit alifunga ndoa na Esma. Kimetokea nini hapa?
Kwanza bahati mbaya wakati wanafunga ndoa mimi sikuwa katika hii familia, na kwa hata walivyoachana kwa maana ya kupeana talaka pia nilikuwa bado sipo. Kwa hiyo mimi nilikuta hapa katikati hapa ambako naamini hata wewe ndio umepakuta hapo au wengi wamepakuta hapo. Kwa hiyo wanaoana na kuachana mimi sipo huko. Mimi hata nazaliwa Taraji, mimi sipo, bado sijamjua mke wangu wala sijamuoa.
Mpaka ndoa Esma anaingia kwenye ndoa, nataka kutuambia zile talaka tatu za Petit nyuma zilikamilika.
Sijai kuzishuhudia kwa macho. Na mimi nasikia kama ninavyokupasha wewe hivi kwamba zilitoka. Sasa zilitoka kwa mdomo, kwa maandishi, lakini naamini mke wangu na waliobakia hawana sababu ya kuniambia mimi neno la uongo kama hilo. Kwanza ni kubwa katika imani. Na Mwenyezi Mungu kwanza huwa kawaida hapendi mambo ya talaka talaka. Kwa hiyo naamini wao mpaka wamelizungumza ni jambo la kweli. Hivyo.
Lakini uncle, ukiachana na hivyo, si tunafahamu kwamba wewe na Petit ni washikaji, yani you guys are close. Walimwengu wanajiuliza, si ndugu yetu Petit atakuwa anapitia wakati mgumu, especially katika kipindi hichi ambacho mama watoto wake ameolewa na mtu mwingine, lakini we know yupo karibu na familia yenu pia. Sasa pale mkiwa mnakutana, hatakuwa anapitia wakati mgumu kweli?
Kusema Petit na wakati mgumu, wakati mgumu gani?
Yuko Bene na wewe wakati mwingi tunakuona yuko naye.
Sasa Ubene na mimi una wakati mgumu na mjaji, wakati mgumu anapanda mlima, wanashuka.
Anakutana na mama aliyekuwa naye zamani, na najua kwenye mizunguko yenu lazima mtakuwa mnakutana kutana.
Nyinyi mnataka kutafsiri vitu tofauti. Aliachwa Winnie Mandela jamani. Sawa eh? Msiwe na tafsiri tofauti. Hii mambo ya kuachana ni mambo ambayo yapo. Sio kwamba kila walioachana wanapitia wakati mgumu. Mimi naweza nikamsemea hapa mwanangu Petit au Bwana Ahmed Baba Taraji Landlord. Mimi naamini hapitii wakati mgumu. Mimi naamini hivyo. Na kama anapitia wakati mgumu, iko siku ataniambia uso kwa uso, wala sio kupitia chombo chochote cha habari. Lakini mimi naamini hapitii wakati huo mgumu. Yule mwanaume ninaamini naye ana maisha yake mengine ambayo alishayachagua. Unajua shida nyinyi mnaona vitu huku juu juu, lakini huku chini naye anayo maisha yake mengine. Mimi nasema hivyo. Wakati mgumu haupitii. Ila kama anaupitia sasa, hii itakuwa kama salamu, aniambie mimi. Basi tuangalie ugumu wake unatatuliwa vipi, lakini sio huku tena huku. Sisi Waluguru tunasema inzira wahinda.
Uzuri kuwa na mtu mbali na kwa moyo unatulia, kuwa na mtu karibu na ameolewa, ili sekeseke la moyo.
Wewe una uhakika gani kama wako karibu?
Ulipokuwa wewe Petit yupo
Na mimi nilipokuwa mimi Esma yupo.
na mama pia yupo, familia inaendelea maisha yake.
Sasa mkishajuana mmejuana, au nyinyi ndio mnataka kufanya watu wakishajuana wakiachana wanakuwa maadui tena? Haiko, dunia haijaumbwa hivyo. Wale ni binadamu, lazima waishi kwa kufuata utu, mila zetu. Uadui sio jambo zuri ujue. Sio jambo zuri. Kwanza mtu kama mimi hata nishawahi kusema kabisa kwamba sitaki kuzungumzia hili jambo kwa sababu wote watoto zangu. Huyu mwingine akawa kama nusu ya rafiki au ndugu. Nje na hapo naweza nikasema hakuna shida ya yaliyotokea, ila tafsiri za watu wanatafsiri kishida shida. Umemwona mwanangu Esma yuko katika normal condition, kadhalika hata Petit Man ndio hivyo hivyo.
Asante sana kwa wale waliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho Refresh on Wasafi TV. Lakini nipende tu kukumbusha kwamba kupitia mtandao super pekee Tanzania Vodacom ndo ambao unakuwezesha wewe kuweza kustream, kudownload, kuperuse kupitia mitandao ya kijamii kupitia internet yenye kasi ya 4G kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama yureli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom popote ulipo wapo. Uko tayari? Lakini as I told you before, hii ni weekend ndo tumeianza, lazima uwe na simu ya kijanja ya Camon 15 ili mambo yaweze kwenda sawa hapa kwenye weekend, kwenye upande wa kusnap ma selfie and stuff like that. Ukizingatia Camon 15 kamera yake ni mukidi mukide, yani lit, unapiga picha hadi usiku kwenye giza bila kusumbuka, lakini ina uwezo wa kukaa na charge weekend. Jamani, watu waga tunahangaika sana kwenye upande wa charge, yani tusio wanafiki. Ukitaka kutoka yani unazima data ili charge isiishe, lakini kupitia Camon 15 huhitaji sijui kuzima simu kusave charge yako, no, kwa sababu Camon 15 ni suluhisho la power bank, ina uwezo kukaa na charge hadi siku 2 bila kuzima data. So grab your Camon 15 and thank me later. Mega shoutouts to the man behind the camera, Baba Nahia, shukran sana, bila kusahau main refresh producers CB pamoja na Dua Santana and main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena Monday, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aaliyah. Have a lovely weekend. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.